WemaSepetu ameamua kutumia akaunti yake ya Instagram kuandika ujumbe mrefu kwa ajili tu ya kumpongeza Diamond baada ya kutangaza nia yake ya kutaka kuzisaidia familia 500 kwa kuzilipia kodi ya miezi mitatu. Sasa ameweka picha mbili za Diamond ambazo hizi ni picha ambazo Diamond aliweka yeye mwenyewe jana kwenye akaunti yake ya Instagram, zikiwa zimeandikwa shida yako ni shida yangu, na kwenye caption akaandika kwamba wanasema unapotoa na Allah pia na kuongeza pale ulipopungukiwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi aende akakuongezee maradufu. Kutoa kweli ni moyo na sio utajiri, maana kama ingekuwa ni utajiri basi nina imani wangefanya madon wengi hapa mjini, but why you? I have always known you to be a sweet and caring person from day one. Kukumbuka ulipotoka ni moja kati ya sifa ulizonazo, na kwenye nyimbo pia ulishawahi kutuambia kuwa na bata unakulaga we na rafiki zako na kucheza rege na maskini wenzako. Hichi unachoenda kufanya ni zaidi ya bata na rege. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unastahili dua za kheri na baraka nyingi, na nina uhakika tayari unazo na unaenda kuzipata nyingi zaidi na zaidi, cause you deserve it. Nimejifikiria sana kuposti hii kitu, ila kila nikiwaza nisiposti nafsi inanifurukuta. Ndio nikasema jamani, nini kujikalifisha nafsi, nimeposti. God bless you Nasib, akamtag Diamond. Sijui nizime comments, bwana sizimi. You are a true definition of an icon. Diamond naye akaja kushuka hapa kumjibu Sepetu baada ya kuandikiwa ujumbe huu kwa kuandika shukrani sana sana madam, Mwenyezi Mungu akuongeze roho ya upendo na uthamani. Unaona eh? So hiyo ni comment ya Diamond baada ya WemaSepetu kuweka hiyo post. So WemaSepetu anaandika ujumbe huu, lakini anakiri vile vile kwamba alikuwa anaogopa kuposti, labda macho ya watu watamchukuliaje ama watatafsiri vipi hiki ambacho anakiandika. Lakini mwisho wa siku anasema kwamba nafsi yake imekuwa ikimfurukuta na ameshindwa kuvumilia, that's why akaamua kuiweka hii posti, kila mtu afahamu kile ambacho amekiwaza ama kilichopo moyoni mwake baada ya Diamond kutangaza kutoa msaada kwa familia 500 kwa kuwalipia kodi ya muda wa miezi mitatu. Na alitaka kufunga comments baada ya kuweka hii posti, lakini mwisho wa siku ameamua tu kuacha hizo comments. Kama kuna mtu atamtukana basi potelea pote, au vipi? So ameandika haya maneno ambayo anasema yametoka moyoni mwake, na kama ulivyoona hapo kuna sehemu anasema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, na mwishoni anamalizia kwa kusema kwamba Diamond ni true icon.
Anasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja, kwa nini Wema amekuwa na wasiwasi kujifikiria kupost? Kwa sababu ambacho amekifanya Mondi ni kikubwa sana. So pengine bado anawafikiria mashabiki wa mtandaoni kwamba akimposti Chibu pengine watatoa povu ama vipi? Nahisi ni hivyo eh? Inawezekana, lakini kiukweli hata kama kuna kitu ambacho pengine unahisi watu wataongea, pengine ukimposti mtu fulani, lakini katika uzuri, katika mazuri au katika kubwa ambalo kalifanya mtu, kuna haja ya kumpongeza. Tuliongea hapa sisi jana tukasema kiukweli ambacho anakifanya Diamond kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza kukipinga. Lazima watu wamuunge mkono na lazima watu wampongeze. Familia 500 ndugu yangu, kwa miezi mitatu nalipwa kodi, sio kitu kidogo, umeona. Kwa hiyo Wema anasema alikuwa anafurukutu, anavujiwa, yani ili jambo limemkaa katika moyo, pengine asingeliposti lingemtesa, unajua. Kwa hiyo akaona bana basi liwayo liwalo na liwe, umeona, bora yeshe kwa chumwani kwani, umeona, kaona kwa chumwani kwani, umeelewa maana yake hiyo, kwamba yani ndio hivyo, yani kwamba na posti na hizi comment sifungi, umeona. Lengo kubwa kabisa ni kukubali na kupongeza juhudi za mwenyewe anamuita Nasibu, umeona. Na pale nimeona amenukuu baadhi ya mistari kwenye ngoma yake ile ya Mondi, ni wewe pekee unajua wangapi binadamu wabaya. Unajua ile ngoma yake fulani amenukuu pale kwamba anakula na wenzake, kama ni rege pia anacheza na maskini wenzake. Kwa hiyo naona kabisa anasema ni mtu ambaye anakumbuka alipotoka, umeona, anakumbuka alipotoka, that's why anaamua kuwasaidia watu kama hao. Kwa hiyo kwa Wema kiukweli unaona ameshindwa kabisa kujizuia na akaamua kumpongeza, na sijaona shida yote ile ya Wema kumpongeza Diamond, umeona, sijaona shida yote, na hata sisi pia tunampongeza kwa ambacho amekifanya. Umeona, amesema kwamba hapa mjini kuna watu wengi sana wana hela madoni, lakini kwa nini yeye? Na ukiangalia ni kweli hapa mjini kuna watu wengi wana fedha, wangeweza kuwasaidia watu kama hao, lakini kwa nini yeye? Ni mtu ambaye anakumbuka alipotoka. Kwa hiyo ni ujumbe ambao kiukweli ukiuona Amemaanisha, maana kuna wengine unajua Chris, unaweza kumposti mtu labda kwa lengo tu basi waonekane umemposti, lakini katika moyoni hawakumaanisha sana, bora tu waone kwamba mtu fulani ameposti au amenipongeza. Lakini kwa Wema unaona kabisa ni mtu ambaye amekubali yani, na unaona pale anamsifia kwamba ni mtu ambaye ana care, umeona eh? Na amesema iko sweet eh?
Ana moyo msafi.
Moyo msafi na ana care vile vile. Kwa hiyo safi sana kwa Wema kwa kumpongeza Bwana Chibu, inapendeza sana sana. Yeah, hivyo.
Na kitu ambacho WemaSepetu anasema kwamba amemfahamu Diamond, tangia amemfahamu Diamond amekuwa na roho hiyo, roho ya kupenda kutoa na kusaidia. Unafahamu amekuwa naye muda mrefu sana kwenye mahusiano, na naweza kusema haya ndio mahusiano ambayo yalikuwa makubwa sana ya kwanza ya Diamond. Achilia mbali mengine ambayo pengine alifahamika, lakini ambayo aliweza kusumbua na kutikisa sana ni mahusiano yake na WemaSepetu. That's why Wema ni miongoni mwa watu ambao wanamfahamu vizuri sana Diamond. That's why hata yeye anasema hapo kwamba I have always known you to be a sweet and caring person from day one. Kwa maana kwamba nimekuwa mara zote nikikufahamu hivyo kama mtu fulani hivi ambaye mtamu, lakini kwa lugha sasa ya kurahisisha kwenye Kiswahili, mtu fulani ambaye unajali na una roho safi vile vile, au sio? So hii ni sehemu tu ya ku appreciate kile ambacho amekifanya Diamond. Of course tumezungumza hapa vizuri tu kwamba sio rahisi mtu leo kuamka akakubali tu kutoa mamilioni ya pesa kwa wahitaji kama hana roho ya utoaji. Unaelewa vizuri. So alichokifanya ni kitu kikubwa, tumeshuhudia sio yeye tu, mastaa wengi wakubwa duniani wakifanya vitu kama hivyo, na yeye kutoka Tanzania anaweza kusema amejitoa kimasomaso kufanya ukubwa kwa ukubwa kama huu. Imagine watu 500 wanalipiwa kodi za miezi mitatu. Hiyo ni hela ambayo mtu mwingine akipewa anatoboa milele. Yani ukipewa mtu mmoja tu, kama una akili nzuri unatoboa kabisa, ufeli tena kwenye maisha. Unaelewa vizuri. Lakini yeye ameamua kutoa kwenye akaunti yake na kuwasaidia watu. Na nimeona anasema Jumatatu hii atatoa utaratibu jinsi gani ya watu wanaweza kuzipata fedha hizi, ama jinsi gani hizi familia 500 zitaweza kunufaika na huu msaada ambao wamepanga kuutoa. So Wema, kitu ambacho nimeanza kukielewa kutoka kwake, inaonekana hii pressure ya mashabiki inamuendesha sana vile vile, kwa sababu kama alifika kwenye point ya kutamani asiposti akiogopa watu watachukuliaje, unaona kabisa kwamba bado ana wasiwasi hizi pressure za mashabiki, watamchukuliaje, watamwambia nini, watamshambuliaje. And of course baada ya kuposti wapo ambao tayari washaanza kumtolea matusi hapa. Wengine wakimuongelea maneno ya shombo tu. Unajua tena watu kama huwa hawakosekani mitandaoni. Nadhani kwa alipofikia Wema sasa hivi ana followers zaidi ya milioni 6, wanaenda milioni 7 sasa hivi.
6 point kama ngapi?
Milioni 6.9, wanakaribia milioni 7 hapo. Sidhani kama bado yupo kwenye hizi level za kuogopa ogopa mashabiki watazungumza nini. Amepitia mangapi ya Sepetu? Ameshapita kwenye mabaya mengi sana ambayo yalikuwa kweli ya kumtikisa, lakini mpaka leo tunamuona kabisa yupo na brand yake ipo inaendelea kuishi kudumu, sio? Kwa hiyo sidhani kama amefika kwenye hiyo level kwanza kuhofia mashabiki watachukuliaje ama watasema nini, ikampa uzito yeye kusema hata kuweka wazi hisia zake na nini, aseme tu au vipi bana? Na ndio maana kama hivi kaacha uwanja wa comment, watu mwenye kusema lake aseme. Unajua mwisho wa siku ya post tu afu endelee na maisha yako. Ingawa kuna wengine wagumu kidogo, lazima watataka kusoma comments, nini kimeendelea. Hapo ndo inakuja shida sasa. Kama mtu amekutukana basi unakaa nalo moyoni na linaendelea kukutesa.
Alikuwa anaogopa waja. Maana unajua binadamu nao wana nyimbo zao wametungiwa.
Hawana dogo.
Wabaya kweli wabaya binadamu, unajua eh? Kwa hiyo hizo nyimbo kidogo ukiwa na wasiwasi na binadamu hauwezi fanya yako. Mimi nilichogundua pia kingine kikubwa ni kwamba Wema anapenda sana maendeleo ya Diamond. Akimwona anafanikiwa kwake yeye ni furaha, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamechangia mafanikio yake. Kwa hiyo nimeona pia anapoona anafanya vitu vikubwa, moyo wake unavujiwa, anafurukutwa, anakuwa na kitu moyoni angependa kuzungumza kuhusu yeye. Kwa hiyo kiukweli kama ni mtu ambaye unapenda maendeleo yake, umemsaidia, usiogope watu Wema, au sio? Ukiona kabisa hapa ni bora kuzungumza, kumsifia, kumpongeza, we mpongeze. Usiangalie kwamba sijui huyu Kidongoro ataongea nini, usiangalie Mwandua atasema nini. We fanya kumpongeza na maisha yaendelee. Na katika hili kila mmoja amempongeza, umeona, kwa sababu mtu akitoa anaongezewa. Safi. Kwa hiyo kwa kumpongeza, na Mungu pia azidi kuwatia moyo wengine, wawasaidie wengine. Ndugu yangu pia naona pia una mpango wewe kugusa jamii pia. Uliniambia ni moja ya malengo yako Kuwasaidia wenye uhitaji.
Of course, jambo la msingi sana wanasema giving back to the community ama kurudisha kwenye jamii ama kusaidia wahitaji. Of course ni vitu ambavyo mwenyewe navipenda sana. Napenda kuona siku moja na kuwa na hiyo power ya kuweza kusaidia watu wengi. Inshallah anasema, au sio? Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.